Karibu kwa taarifa. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka jana yalitangazwa mapema hii leo, ambapo waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i alitangaza kuwa visa vya udanganyifu viliongezeka kwa 70%. Frank Otieno alihudhuria hafla hiyo na sasa anatupasha zaidi.
That as your Minister for Education, presently charged with this responsibility, I apologize for these irregularities.
Waziri wa Elimu Fred Matiang'i akiomba msamaha kwa Wakenya kutokana na udanganyifu kwenye mitihani hiyo. Udanganyifu uliopanda kwa 70% ikilinganishwa na matokeo ya mwaka 2014. Kulingana na baraza la mitihani nchini, kati ya kaunti zote 47 ni kaunti ya Isiolo pekee ambayo haikuwa na kisa chochote cha udanganyifu au wizi wa mitihani hiyo. Watahiniwa walionaswa kwenye mtego huo sasa watahitajika kwenda kwenye ofisi kuu za baraza la mitihani nchini ili kupokea maelezo ya adhabu hiyo kali iliyofutilia mbali juhudi za masomo ya miaka 4 katika elimu ya sekondari.
We have set up a secretariat here that will be sitting 8 to 5 from Monday. Any one of these 5,101 candidates can come here to the secretariat and they will be shown how the Kenya National Examination Council arrived at the conclusion of cancelling their results.
KTN ilizungumza na wadau kadhaa wa elimu ambao hawakuridhishwa na maelezo ya Waziri Matiang'i juu ya kukithiri kwa visa hivyo vya wizi wa mitihani kila mwaka.
Students set exams, they don't distribute exams, they don't secure exams. Hiyo ni kazi ya exam council.
Mgomo wa walimu uliofanywa katika muhula wa mitihani hiyo ulitetewa vikali na chama cha walimu nchini KNUT, huku katibu mkuu Wilson Sossion akisema kwamba mgomo huo hauna uhusiano wowote na visa vya udanganyifu kwenye mitihani. Watahiniwa 5101 wamefutiwa matokeo ya mitihani yao ya KCSE mwaka jana 2015. Ni idadi ambayo inatisha sana, na hivyo basi baraza la mitihani nchini sasa kurunzi yetu inaimulika. Je, wapo wafanyikazi ambao wameonyesha utepetevu katika hali hiyo ambapo shoka linamwangukia mtahiniwa na halimwangukii mfanyikazi katika baraza la KNEC? Jina langu ni Frank Otieno wa KTN News, Nairobi.
Baadhi ya shule nchini zilijaa nyimbo za furaha baada ya kusajili matokeo mema katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka jana. Shule ya upili ya wavulana ya Kagumo katika kaunti ya Nyeri na shule ya upili ya Wami jijini Nairobi ni miongoni mwa zile zilizoandikisha matokeo bora. Wanafunzi wengine tayari wameanza kujipanga kwa maisha baada ya kupata matokeo hayo. Mark Namaswa anaarifu zaidi.
Hali ilivyokuwa kwenye shule ya upili ya Wami jijini Nairobi baada ya kupokelewa ujumbe wa matokeo bora kwenye mtihani wa mwaka 2015. Mwanafunzi bora Mohamed Abdullahi akijizolea alama zote 84.
You work hard, you persevere, you listen to your teachers, you cooperate as a group, and then you pray for the best. Then you apply yourself. Did you hope to score this? I hope to pass, but this is beyond my expectation.
Eneo la Nyeri, shule tajika ya Kagumo enzi hizo ikatamba tena kwa kurekodi watahiniwa 50 wakijizolea alama ya A, 104 A ondoa, wa mwisho mmoja akipata alama ya C. Mmojawapo wanafunzi wa zamani wa Kigumo ni Eugene Kenga.
Na mnaarifiwa kuwa taarifa hiyo ina tatizo, tutakuletea baadaye. Lakini tukiendelea na masuala hayo, shule ya upili ya Moi Kabarak huenda ikawa ndio bora zaidi kwenye mtihani wa mwaka jana, ambapo zaidi ya wanafunzi 200 wamejinyakulia alama ya A. Aidha, kwenye orodha ya wanafunzi 15 bora nchini, wanne kati yao ni wa shule hiyo. Shule zingine zenye wanafunzi bora miongoni mwa 15 bora ni shule ya Alliance yenye wanafunzi watatu miongoni mwa 15 bora. Kahuhia Girls ilipata mwanafunzi mmoja, Kapsabet Boys huko Nandi mwanafunzi mmoja, Maseno kutoka kaunti ya Kisumu wanafunzi watatu, Moi Girls kutoka kaunti ya Uasin Gishu ikiwa na mwanafunzi mmoja, pamoja na shule ya Wami kutoka kaunti ya Nairobi ambayo ilikuwa na wanafunzi wawili ambao waliorodheshwa katika wanafunzi 15 bora nchini.
Na idadi ya wanafunzi wanaoendeleza masomo yao imeonekana kupungua ikilinganishwa na wale wanaoacha shule kwa sababu za kimsingi. Licha ya idadi ya wanafunzi kuongezeka katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka wa 2015, bado kuna maeneo ambayo yamesalia nyuma kutokana na matatizo ya kijiografia. Elvis Kosgei anaarifu.
Wanasema mcheza kwao hutuzwa, na kama ilivyo ada ya baada ya kila mwaka mmoja, tabasamu, mbwembwe na vigelegele ndio msamiati mwafaka unaopaswa kutumika katika mazingira haya. Lakini kinachosaulika ni kwamba huenda tunazingatia sherehe ya siku moja na kusahau mzigo mzito wa majukumu yanayokuja na matokeo haya. Pengine ni jambo ambalo limemsukuma waziri wa elimu Fred Matiang'i kumwagiza Leah Rotich ambaye ni mkurugenzi mkuu wa idara kuu inayoshughulikia elimu humu nchini kuanza uhakiki wa mtaala mara moja.
We had an unprecedented rise in the number of examination irregularities in 2015.
Licha ya kujivunia matokeo mazuri na ongezeko la wanafunzi, ni dhahiri kuwa idadi ya wasichana haijaweza kuizidi ile ya wavulana kwa miaka 4 sasa. Vilevile, ripoti iliyotolewa leo inaonyesha kaunti za kaskazini mwa nchi bado zipo nyuma. Takwimu za KCSE 2015 inaonyesha wavulana 279,289 kwa idadi ya 522,870, wasichana 243,581 kwa idadi ya 522,870. Asilimia ya wasichana kwa wavulana ni 53.41 na wasichana ni 46.59. Tofauti ikawa asilimia 6.82. Kaunti saba zikiwemo Wajir, Mandera, Garissa, Tana River, Samburu na ile ya Lamu zimeorodheshwa kukosa wasichana katika shule, jambo lilokuwa dhahiri kabla ya mtihani.
In Kenya as it is today, once you don't qualify to join university, then you have reached the end of your education.
Ni kinaya kikuu kwa shule kama hii ya Tum Girls iliyoko kaunti ya Samburu kutarajiwa kufanya vyema, ilhali ina wanafunzi 24 na jumla ya walimu 9. Je, wanatarajiwa kushindana na wenzao katika kaunti zilizojaliwa?
There are other dimensions of inequity, some of which come from geographical disparities.
The enrollment of students is low. It is very low. We have few students in school.
The girls have not been able to come to school because we have very, very few girls who have enrolled, and this has brought the teaching being very difficult.
The transition rate is very low for a county that is close to the capital city. Sababu watoto wetu wanapotea huku huku. Walimu encourage our children to go to form 1.
Visa kama ndoa ya mapema, ukosefu wa karo, tatizo la usalama ndio uozo katika jamii unaochangia pakubwa idadi ya wanaoendelea na shule ikilinganishwa na wale walioshindwa.
Lack of school fees is a main hindrance to Form 1 transition.
Elvis Kosgei, KTN Leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno paya paya. Paya paya inamaanisha kusema maneno yasiyo na maana. Mfano katika sentensi, mtu yule haeleweki, maanake hupaya paya.
Mamaye amenukuliwa kusema ingekuwa vyema kama angenyongwa. Mwanahabari wetu kutoka eneo la Kisii Fred Muturi alitembelea jamaa ya mfungwa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hiki ni kijiji cha Itibo katika eneo bunge la Nyaribari Chache. Ni katika kijiji hichi ambapo mama huyu anaonekana kusononeshwa na yale yaliyompata mwanawe kitinda mimba. Ni wazi kuwa ataonekana tena kijijini hapa kwa muda wote ambao atakuwa hai, hasa baada ya kupewa hukumu ya miaka 200. Lakini mama huyu mwenye umri wa miaka 68 hana majuto yeyote.
Mimi siwezi kumtetea. Kama ni kufungwa, wacha afungwe.
Lucas Misati mwenye umri wa miaka 40 alihukumiwa miaka 50 kwa kila shtaka la mauaji. Mauaji ya wanawe Brian mwenye umri wa miaka 9, Ontoyo mwenye umri wa miaka 7, Naomi Mogutu mwenye umri wa miaka 5 na Toto Misati mwenye umri wa miaka 3.
I think I need my brother and I'm going to appeal very soon.
Na vile alishikwa hivi, sisi tulikuwa tunafikiria angeshikwa hivi akatwe kichwa, maneno yake ifanye nini? Iishe.
Maisha yake hizi, tusifikirie ati tuko na mtoto mwingine ati ako hai. Lakini vile serikali ilishika yeye ikaweka, wacha aweke kabisa.
Hata hivyo, kuna mtawanyiko wa mawazo katika familia ya Misati.
We wanted him jailed, yes, of course, but not to that extent. You know, when you are jailed 200 years and the lifespan of a human being is about 98. We anticipated something like 40, 30 years, so that he can have hope. If he's living, he'll have hope that one time he'll come out a reformed person.
Mimi mwenyewe angeniua. Alikuwa anapomoa nyumba hii ya nyasi, nyumba ya nyasi alikuwa anapomoa juu, akapomoa tu, kabisa, anataka kuingilia huko juu, tunafunga mlango, anataka kuingilia hapo juu, aingie ndani akuje kutukatakata hapo ndani. Na sasa tukaita nini vijana wa kijiji wakakimbia wakakuja kutusaidia.
Wacha tu afungwe. Akikuja hapa atatunyonga. Wacha tu afungwe.
Hata hivyo, kitendo cha Misati kwa upande mwingine hakikuwa cha kustaajabisha, hasa kwa nduguye.
And you see that those people on the corridors selling those cinemas and videos. And he was taking some alcohol, and I believe he could be taking some bhang. And if he was just imagining that what he could see in the videos were real, and I don't know whether is that what made him to do what he did.
Majirani wake nao wana hisia tofauti.
Na ile familia kama mtu mmoja amehusika, maybe ni kwa ajili ya kinyumbani, mnafija mnasema kuwa hiyo haitatoka. So in one way or another, walipoendelea kufija, ndio maana uovu wake ukaendelea kukita mizizi.
Hata kama watoto waliweza kuaga, lakini justice imeweza kutendeka. Na hii inafaa kuwa funzo kwa wale watu ambao wanapenda kuoa watoto wao ama mabibi zao ama kuua binadamu wenzao. Iwe funzo ya kwamba hakuna kitu ambao haiwezekani.
Nimesikia vitendo vyake hapa awali, aliua mtoto wa jirani akarusha ndani ya choo. Sasa huyo ni mtu au ni mnyama? Huyo ni mtu mbaya sana, hata auawe.
Fred Muturi, KTN News, Kisii.
Mabingwa wa ligi kuu ya kandanda nchini Gor Mahia wametoka sare tasa na Ulinzi katika mechi ya raundi ya tatu iliyogaragazwa uwanjani Afraha. Mechi hiyo ilikuwa ya nipe nikupe, huku timu zote mbili zikipoteza nafasi za kufunga. Kogalo angali wanatafuta ushindi wao wa kwanza msimu huu, kwani wametoka sare mechi tatu mfululizo. Hivi sasa wanashikilia nafasi ya 11 katika jedwali, huku wakiwa wanajiandaa kuchuana na FC Leopards siku ya Jumapili katika debi la mashemeji. Baada ya kufadhili ligi kuu ya kandanda nchini na timu mbili zilizo na ufuasi mkubwa Gor Mahia na FC Leopards, kampuni ya SportPesa inapanga kuipiga jeki timu ya taifa Harambee Stars. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Ronald Karori amedokeza kuwa wanafanya mazungumzo na shirikisho la kandanda nchini FKF ili kuimarisha kandanda nchini na kufikia lengo la kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia mwaka wa 2020.
Hizo discussions tuko nazo na FKF na Nick. At least nimeona Nick na the new team wako vile wanaongea ni kama wako na the same motive ya kuchange football vile iko in Kenya. So tuko in discussions now. Na nakumbuka pia tukiongea about 2022 tunaongea about Harambee Stars. Na lazima tu develop hiyo team kutoka, mimi sijuangi football vizuri, lakini najua for sure lazima tuanze kudevelop pengine under 17, under 19 at this point. So hizo discussions tuko nazo na FKF. Tutajaribu kuwaisaidia na Harambee Stars sababu of course kuna shimo ya funding wanakuanga nayo, lakini tunawapatia ile sport wanataka to ensure to achieve hiyo goal ya 2022.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN Leo, lakini kwenye KTN News awamu ya pili tunazungumzia masuala ya matokeo ya KCSE mwaka 2015, ongezeko la visa vya udanganyifu labda vimesababishwa na nini? Hapa studioni tuko naye HB Manyora ambaye ni mjuzi wa masuala ya elimu, na pia tuko na Tom Kins Barasa, mwalimu kutoka shule ya upili ya Alliance. Labda wanaweza kutueleza mawili matatu kuhusiana na siri za kupita mtihani. Naitwa Mashirima Kapombe na kusihi uendelee nasi kwenye KTN News.